Zanzibar yetu hakuna matata. Karibuni, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Dodoma yetu, hakuna matata. Wageni karibuni, hakuna matata. Tunawapenda sana, hakuna matata. Wote,
Hakuna matata.
Hakuna matata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now? Happy birthday to you.
Kata keki.
Tutasimama na kucheza na kucheza.
Hata live, Jwari. Jwari, hata live, Jwari. Hata live.
Juu ya meza.
Tumemaliza. Itatusaidia hii.
Okay, usiniteke. Nimekuletea zawadi kidogo ulichobarikiwa. Leo siku yako rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Kata keki.
Kata, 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 kata.
Ushamkumbatia?
Tutakaposti.
Na 24 umetimiza malengo. Asante.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Oh. Zima kwanza.
Congratulations to you.
Tumeeleza 40, tumeeleza 40, tumeeleza 40.
Baby, this for not for me.
Story. Asemi tuachie. Tuko live ujue.
Bigi ile 50 ndio umefikisha leo.
Mwache.
52. Ameanza sasa umeroma.
Leta hizo hapo. Hizo hapo hizo.
Wako na 60 sasa.
Bigi, chochote cha kuongea au tumalize tuanze kitu?
Jamani Bigi ongea chote tupige mziki tuanze kata keki. Sasa Bigi naomba ni hivi. Kata kipande kidogo sana cha huku, kingine ikienda pale kwa watoto kesho. Sisi tunataka pombe na nani sisi huku ndani.
Watu wapi?
Kidogo tukatie.
Keki ina sukari sana.
Ina sukari sana hii.
Amda tutaweza kula tutakula.
Tukate vipande viwili tu Bigi ndio viweke huku watu wale wale hapa basi. Vingine weka hata watawalisha na watoto wa
Si hapa umetuatari na nani na nani? Hii ndio inaitwa Lokoma baby.
au kusaidia.
Kula tule.
Kata kata Bigi. Lete tukate.
Jamani, atakata mwache.
Madam sijatarajia kama utakuwa.
No, hata bado
Mimi kwa mapenzi yake na akaumba nyinyi.
ndio.
Kwa Mungu hakuna kubwa, ila kwa wanadamu lipo kubwa, kwa sababu kuna ambayo hatuwezi kuyafanya, kwa msaada wa Mungu tunaweza kuyafanya.
Ndio.
Kwa hili kwangu mimi sio dogo, na wapo wengi ambao leo wamefikisha huo mwaka, wameongeza miaka, lakini hawajawahi kufanya hichi kitu.
Ila mabosi zangu na wenzangu tuko pamoja kwenye hili na mabosi wameamua kufanya hili. Hii ni sehemu ya upendo. Anayekupa upendo mpe upendo, anayekutuma tumika. Nashukuru kwa hili mlilofanya, Mungu atawapa, lakini asiwape kwa hili dogo kama mliolipa mimi. Kama mlitoa 10, basi Mungu awape zaidi ya mara 100.
Inshallah, amina.
Tumekutanishwa na kampuni na kazi, basi Mwenyezi Mungu aweze kutupigania, kutulinda ili tuweze kusogea mbele zaidi ya hapa tulipo. Kila mwenye hasad, hasad zake zimrudie, na kila mwenye heri basi aje kwetu na heri zake zimfikie. Sina ya kusema zaidi ya kusema shukrani kwa nyinyi na shukrani kwa Mungu wangu aliyenipa.
Asante.
Kelele moja kwa bigi yake.
Kingine mimi naweza nikaongezea hapo. Jamani, Bigi ndio mfanyakazi namba moja, namba mbili Lokoma, ndio mfanyakazi namba 2 Lokoma. Au chifu nimesemaje? Si ndio?
Kutoka mtoto wako.
Mfanyakazi namba 2 Lokoma ni mfanyakazi namba 3 Lokoma kabisa. Alikuwa na wenzie wengi tu, lakini wenzie wakafanyaje? Sisi tunakaribisha, lakini anataka kuondoka tunamnyosha mlango. Hatutaki kumbana mtu kwa sababu kila mtu ana malengo yake ya maisha. Kwa hiyo usimfungie malengo yake ya maisha. Ukijisikia unataka kuondoka, ondoka, lakini ukijisikia hapa pananifaa, kaa. Kwa hiyo ni watu ambao waliona labda hapa panawafaa, wakakaa. Lakini mfanyakazi namba 2 alikuwa ni Bigi, mfanyakazi namba 3 alikuwa ni Kadosi. Mfanyakazi namba 1 tuko naye, lakini pia tuko na ndio, kwa sababu haya ni maisha, kila mtu anataka ajaribu anachoweza yeye. Sasa ninyi bado ni vijana, mnataka kujaribu kila siku. Simkatazi mtu, kila mtu yuko uhuru kufanya kitu anachojisikia, kwa sababu Lokoma ni lazima tuendelee.
Vipo vingi vingi.
Jamani. Nani umesema unakuta mwaka wa pili? Wa pili.
Wa pili.
Umejitahidi.
Wa pili na nusu. Na nusu. Mwezi wa saba. Mwezi wa saba na nusu.
Kapita miaka mitatu.
Miwili.
Mwaka mmoja.
Huyu hapa yaani mwezi wa saba na nusu miwili.
Kapita miaka
Wa sita tarehe 17. Mwezi wa sita. Ngoja nitahesabia vizuri.
Sasa nifurahia sana
Hebu
hata
Chama.
kwenye kamera ndio kwenye
Dada ngushikie anakulisha.
Wewe huyo huko nyuma. Leta mimi rekodi.
Yeye ndo anachagua Johari.
Mwamba huyo.
Mbona
Kama unataka kadosa, unapa kadosa nipe nikusaidie.
Haya, ngoja kwanza kabisa.
Ashampa huyo. Ashakula. Upo sawa. Huu mzigo bwana. Huu kama huu mzigo, chukua mzigo wako.
Jamani, hapa tumefika birthday, kuona mwaka mpya, kila mtu jamani, tuliokuwepo hapa wote, kila mtu ni muhimu kwa nafasi yake. Sawa? Kuna mwingine atafikisha miaka 3, mwingine ya miezi atafikisha mwaka, mwingine na nini atafikisha. Naomba kila mtu apambane kwenye nafasi yake. Tufanye kazi kwa upendo. Sisi kama mabosi tunawapenda, ndio maana tunapenda kushare kila kitu. Tunaweza tukija wawili, lakini tukasema hapana, kila ndugu zetu sisi ndugu, si ndio? Kwa hiyo hata na nyinyi tunavyoenda kuishi kwa hatua ya mwaka 2024, tuishi kwa upendo, tupendane, mtupende na sisi mabosi. Umenielewa? Sisi sio adui. Sisi ni watu tunarekebisha panapoharibika ili maisha yaende. Lakini sisi sio maadui jamani. Kwa sababu kuna watu wengine hapa wanatuona kama sisi ni maadui hapa. Kwa hiyo naomba tuishi kwa amani, tupendane. Kuna wawakilishi wa kwenye TV hapa akiwa Isike. Isike, kuanzia leo tarehe 1 hii mwaka hii 2000 na ngapi, mimi nimekupa uongozi wa
Kuwa manager. Meneja kampuni. Kuwa manager.
Kajipange, yaani nimekupa intro. Kwa hiyo naomba nitakukabidhi rasmi, lakini nimekupa intro ili ujipange, si ndio? Kila kitu na intro yake. Lakini sisi kwenye upande wetu huku tunajuanaga na tunafanya kazi hivi, tunajuana. Bibi ni kiongozi ambaye kidogo katika vijana wote ambao wapo ni mkubwa, yani ni mkubwa
Acha kidogo, acha kidogo, acha kidogo hapo. Hapo mimi nataka niseme Bigi yupo pale kwenye ile level yake kusema, yupo pale kwenye level yake ya nini ya kuwa pale, yeye ndo anasimamia location, yeye ndo anasimamia hata pale ofisini kwenye vile vingine vitu vyote vinavyohusikana.
Baba. Sasa na Bigi ala
Na hilo linajulikana, lazima umpe heshima yake na umpe maua yake.
Naweza nikasema kwamba vifaa vyetu vimefika miaka 3, lakini bila watu ambao wanasimamia hakuna vifaa, si ndio?
Tatu. Ndio.
Bila mtu mzima dawa anasemaje? Sawa. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba jamani, wote sisi ni ndugu, ni familia moja. Wenzetu wote mliokuwa kwa zenu bado ni watoto wadogo, lakini kuna watu ambao ni viongozi wenu. Kwa hiyo tupendane. Ukitaka kuishi Lokoma, weka upendo wako mbele, ifanye Lokoma ni ya kwangu, ya kwangu mimi, kingine kinafuatia. Mabosi wapo tu kwa ajili ya kunisimamia kwa mambo mengine. Ukifanya mabosi ni maadui, Lokoma itakushinda. Hilo tu nimetoa wazo. Asanteni sana. Bigi ameongea kwake, tunashukuru. Tuko pamoja jamani, tu enjoy. Tumekuja hapa kwa kuenjoy, tu enjoy mpaka tumalize. Isike usiweze tu kumpigia sasa hivi bibi wala babu. Utawapigia bado una muda mrefu tu. Maana huo uongozi utaanza kuanzia kwenye tarehe ngapi? Bado una siku kama 3, sawa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Jamani, kitu kingine ambacho tutasema hapo kama
Kingine napenda nimshukuru mtu watu wote. Nawashukuru watu wote. Namshukuru labda msaidizi wa Bigi namshukuru Omari ni mfanyakazi mzuri, lakini hatuwezi kumhesabia kwa sababu anafanya anafukuzwa, alafu anarudi anafukuzwa tena.
tuko live. Tumebakia watu 9, waweza wakasikia.
Yaani ni yule bibi yake pale Kionda tu ndo anamsaidia.
Mimi nimekataa hilo.
Nani
Madam, mimi
Dakawa mbele.
panaitwa nani nani
nimekataa hilo.
Unakataje?
panaitwa nani
Wakataje?
Diwani, diwani.
Magole.
Mimi nimekataa
Magole.
Kataa hilo.
Bibi yake Magoli ndo anamsaidia tena.
hilo la Omari kufukuzwa, nimekataa, anajifukuza.
Kwa sababu Omari anapeleka mwingine vitu vizuri.
Kuandika barua.
Anajifukuza mwenyewe.
Umeona? Lakini pia napenda kumshukuru Johnson. Kiukweli naomba niwaambieni mimi Mtoto wa kike. Lakini pia lazima muda wote ni labda mimi ningekuwa na watoto watatu wanne machawa au watu wa karibu, lakini Johnson ni mtu wangu wa karibu sana, kwa sababu ndio dereva wangu masaa ishi. Johnson hana muda wa kazi, ni kama kwa unamjua Johnson hapa kaachwa sasa hivi tena mpaka ndoa yake imevunjika sababu ya lokoma.
Kunguni huyo. Huyo sio chawa.
Au nyinyi huyu ni kunguni na kweli ananuka.
Kunguni. Kunguni.
Kwa hiyo ni kwamba namshukuru kwa mwaka huu tena mwingine tuko naye, aendelee kuja, kwa sababu unajua unapokuwa una dereva lazima dereva awe na kaka. Otherwise wewe ndio ungekuwa sasa mmesha, yani kila dakika ndio kila kitu chako kiko open.
Wazi.
Kwa hiyo hicho pia namshukuru Baba K